Swali lisilojibika kwa hao wanaokwenda kuomba maiti, alkhurafiyun, ubadu alqubur, masoma katika suratu Nuh, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Hawa waliotajwa majina hapa, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, turjumanu alquran, habru hadhihi al-umma, asema haya ni majina ya watu wema katika watu wa Nuh. Walipokufa wakatengeneza masanamu ili kuwakumbuka, wakayapa majina yao, wakawa waomba kupitia kwao ili maombi yao yakubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Swali lisilojibika, je, ni sawa kama vile nyie mnavyowaomba watu wema au mnavyoomba kupitia watu wema? Yawezekana leo Muislamu akasema, ya Allah, inni atawassalu ilaik biwaddin wa suwa'in wa yaghuth wa ya'uq wa nasra. Je, yawezekana kutawassal kupitia na hawa miungu waliokuwa wakiabudiwa na watu wa Nuh? Ikiwa anayefanya hivyo ni mshirikina, sijui wajinasua vipi wewe kutokana na shirki, kwa sababu uko hapo hapo. Wale ni watu wema kama hawa wenu ni watu wema, bali wale ni wabora. Hatuna shaka wametajwa katika kitabu cha Allah na turjumanul Qur'an akatuambia ni watu wema. Ama wenu wana makarama ya ajabu sana. Kuna wale ambao walikuwa hawasali qat. Ahmad al-Badawi ambaye kaburi lake liko Masr, wataja katika karamati zake, ma sajada lillahi qat, hajawahi kumsujudia Allah hata mara moja. Zanadiqa wakaomba pasina Allah subhanahu wa ta'ala, na haya wayataja katika vitabu vyao. Kuna tofauti gani baina ya washirikina wa watu wa Nuh na haya wanaoyafanya hawa kuburiyun? Ibadallah, afiqu, hawa ni duatun ala abwabi jahannam, man ajabahum qadhafuhu fiha, ni walinganizi katika moto wa jahannam, atakayewaitikia watamtupa ndani ya moto. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa khutba tumetaja maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini utawapata sufahaul ahlam wanapoambiwa qala Allah ta'ala, si ajabu wakasema hizi ni aya za kiwahabi. Walhamdulillah.